Sasa nimeandaa hotuba ya uzinduzi wa chuo na uwekaji wakfu wa chuo chetu hiki. Nitajitahidi kufuata hotuba, lakini pia nitakuwa wazi kwa Roho Mtakatifu, na hasa siku ya leo ambayo ni ziara yangu ya kwanza tangu nitoke hospitali kufanyika jimboni, na ninaanza na jimbo la Temeke. Kwa hiyo huku ndani kuna furaha isiyoneneka. Nimekuja na mwanangu Joel, mtoto wangu wa kwanza. Nikamwambia mwanangu, furaha ya leo nimeshindwa hata kulala, kwamba eti naanza tena mwenge wa majimboni. Haleluya! Unajua makatibu wakuu na waweka hazina na management team inatakiwa ikae ofisini. Mimi parish yangu ni huko majimboni, kwenye section, kwenye makanisa, kwenye taasisi za TAG. Huo ndio uwanja wangu wa kiongozi. Narudi ofisini, nafanya maamuzi, naweka mambo kwenye barabara, halafu tena natawanyika. Jamani, haleluya! Sasa mwaka mmoja na miezi 8, shetani utakoma. Jamani, amina. Sikuweza, lakini hatimaye leo ndio kwanza mwenge unawashwa. Kwa hiyo nina furaha za kipekee huku ndani, na shukuru sana Askofu Nkya kwa ujumbe na kwa neno. Mungu akubariki sana. Sasa hebu nianze hotuba. Mpendwa Askofu wa Jimbo la Temeke, Mchungaji Victor Tawete na kamati yako ya jimbo, wajumbe wa halmashauri kuu mliojitokeza hapa kwa wingi sana, nimefurahi sana kuwaona wazee wangu wa kanisa, waangalizi wote wa sehemu na kamati zenu, viongozi wa idara za taifa, jimbo, sehemu na makanisa ya mahali pamoja, baba zangu wachungaji ambao mpo hapa siku ya leo na familia zenu, mwenyekiti wa CPCT mkoa na ngazi zingine zote mlioko hapa, viongozi wa ngazi mbalimbali wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na baadhi ya wazee wa kanisa na wafahamu na waona hapa, washirika wote wa jimbo la Temeke na wa majimbo mengine. Nimeona wachungaji wa madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste mko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu mtukuka Yesu Kristo. Temeke, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu wetu ambaye kwa miaka mingi na muda mrefu tumekuwa tunatamani atuwezeshe kuwepo hapa kama hivi tulivyo,
Usione pale maiki inamzuia.
na tucheze na tufurahi na turuke
Sasa unamsikiza Haruni.
katika uzinduzi wa chuo chetu hiki cha jimbo la Temeke cha kupanda makanisa.
Wewe kwa nini unamrudishia wewe?
Na Mungu mwaminifu wa majira na nyakati Katika nyakati zake na majira yake, haiwi haiwi, na leo tarehe 25 mwezi wa 7 2026 imekuwa, Mungu ametuwezesha. Mpe tena Mungu makofi mengi ya shukurani na utukufu na heshima. Lakini pia napenda kutoa shukurani nyingi sana kwa Baba Askofu wa Jimbo na kamati yako kunialika mimi kuja kuzindua chuo cha kupanda makanisa cha jimbo hili la Temeke. Unajua TAG ina viongozi wengi sana, na ninyi Temeke mna neema, maana makamu wangu hodari Askofu Mkuu Dr. Mwiche yupo katika jimbo hili. Na kutoka kwa hapo kwa mchungaji Tawete baba askofu mpaka kwa mzee Mwiche ni kuwa na mdomo. Na hapo zamani najua alikuwa mzee wake wa kanisa. Kwa hiyo mzee Tawete ungeenda tu pale unamwambia makamu, sasa njoo tufungulie chuo. Na makamu angenipigia, baba askofu, naenda kuzindua chuo. Mimi ningemwambia hivi, wasalimie sana na mkono wa Bwana uko juu yao. Lakini mmevuka Mbagala mkaja mpaka makao makuu Dodoma, mkaniibua mimi askofu wenu na mchungaji wenu kiongozi kuja hapa. Huo ni upendo mkubwa sana. Na watu wa Temeke na jimbo la Temeke, asanteni, napokea upendo wenu. Nawapongeza sana sana, na hongereni sana sana, na Mungu awabariki sana sana kwa kazi kubwa nzuri iliyotukuka ya kukijenga chuo hiki cha kupanda makanisa. Hebu kwa niaba yangu mshike mwenzako wa jirani, mwambie Bwana akubariki na hongera sana. Hebu mwambie vizuri mpaka jisikie imeingia kwa niaba yangu. Bwana akubariki na Mungu akubariki sana. Unajua Mungu aliponiweka kuwa kiongozi wa kanisa hili mwaka 2008, kabla ya hapo nilitumika kama makamu askofu mkuu, na kabla ya hapo nilikuwa askofu wa jimbo, na kabla ya hapo nilikuwa makamu askofu, na kabla ya hapo nilikuwa mwangalizi, kiongozi wa section. Sasa watu walikuwa wanauliza sana, baba askofu, tuambie sasa umekuwa askofu mkuu, what next? Nini kifanyike baada ya hapa? Nilikuwa napokea simu ndani na nje ya nchi. Nikawaambia hivi, mimi ninachojua kanisa la TAG ni kanisa la Mungu, na kwa sababu Mungu ndiye mmiliki wa kanisa hili, na huyo Mungu aliyemmiliki amenichagua mimi kuwa mtumwa wake na punda wake katika kuongoza kama wakili. Bila shaka na sababu kwa nini ameniweka eti mimi Niendeshe gari lake, niwe dereva wa kanisa lake. Kwa hiyo sina cha kujibu, ila ninachojua kitu kimoja, lazima nirudi kwa huyo Mungu aliyeniweka, nimtafute sana, nimwite sana, anitokee. Maana anasema atatuongoza, atatufundisha, atatuelekeza. Jamani, haleluya! Na jicho lake kisha litakuwepo na kututazama. Kwa hiyo tulianza na kundi la kwanza la Mwiche, Askofu Mwiche makamu wangu, alafu Ron Swai katibu wangu na mweka hazina mkuu. Wakati huo nafasi hazijatenganishwa za katibu mkuu na mweka hazina. Kwa hiyo tukaamua kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Bwana kwa siku 45. Mungu, umetuweka hapa, ili gari sio la kwetu, ni la kwako. Unataka tulipeleke wapi? Kariakoo au Ubungo au Tegeta? Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka kanisa lako liende wapi? Katika kule kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, Mungu akawa anasema nasi mambo makubwa sana na mambo ya kipekee sana na mambo ya ajabu sana. Tukasema, mbona haya mambo ni makubwa sana? Hebu tuite watu wengine tuombe nao kwa siku 14 zaidi, tulikuwa tumejifungia mahali pamoja ili tupate hawa wenzetu watusaidie, washirikiane nasi kuyatambua haya na kwa pamoja tuyaandike katika mfumo wa strategic plan. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio tukachagua watumishi wa Mungu mahiri, mashuhuri, wanaomjua Mungu 18. Jamani, Bwana asifiwe. Tukakaa nao, tukajificha mahali. Awamu ya pili ndio hao 120 ambao Askofu Mkuu ameeleza. Na tulipokuwa pale, Mungu akawa anasema mambo ya kipekee sana na kuyaandika na kuyaandika na kuyaandika na kuyaweka kwenye maandishi. Tukatoka pale tukasema, na nimefurahi sana mahubiri ya leo. Tukasema sasa Daudi alipata wito wa kumjengea Mungu hekalu, lakini hakuwa na uhakika kama kile anachokiwaza ndicho Mungu anachokitaka. Akamwita, akamtafuta Nathan athibitishe kwamba haya anayoyasema na anayoyaona ni kweli. Sasa wale watu 18 tunajiuliza pale, walikuwepo pale kwamba sasa kweli haya sisi tumeona haya, lakini nani awe Nathan kama Daudi? Jamani, haleluya!
Tukasema maana wakati ule mzee Lazaro alikuwa hai, Mweni Songole aliyenitangulia alikuwa hai, na wazee wetu wengi wa imani walikuwa hai. Tukasema basi twende tukawatafute. Baadaye mmoja akasema, hebu tutafute wachungaji wasiozidi 40 walioshiba siku na wanaomjua Mungu, tukae nao mahali, alafu tukikaa mahali siku nzima toka asubuhi mpaka jioni, tuwafungulie haya mambo yote Mungu aliyosema kwa habari ya kanisa lake na taifa hili la Tanzania na dunia hii. Halafu hao wao waseme kwamba je, ni Mungu au ni mawazo tu ya kibinadamu, ni fikra tu za kibinadamu. Jamani, amina. Kwa hiyo tukawaita wote tuwakusanyikia Iringa. Jamani, Bwana asifiwe. Awamu ya pili tulikuwa 120 tukakusanyikia Mtama. Tulipokusanyika pale tukaanza kuzindua kusema yale toka asubuhi. Tulipofika mchana hakuna mtu alikuwa anataka hata kula chakula, maana ukumbi ulikuwa umejaa uwepo wa Mungu wa kutisha sana. Jamani, haleluya. Vilio vikaanza kwenye ule ukumbi. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Where were you? Where were you? Haya mambo tungalijua zamani, kanisa letu lingekuwa mahali pa tofauti kabisa. Jamani, haleluya. Where were you? Vilio vikatawala, uwepo wa Mungu ulijaa kile chumba. Sasa baadaye tukasema zipigwe kura za siri. Jamani, amina. Zipigwe kura za siri, kura za siri. Yakipita haya kwa 100% tunajua ni Mungu. Akikataa hata mmoja turudi kuomba tena. Hatukuambia hivyo, lakini ndipo tulipojamisha moyoni. Wakagawiwa makaratasi wote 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 wote, wakasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ukaja sasa hatua ya pili, ukarudi sasa tupeleke haya mambo kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu ikakutana for 2 days. Askofu Kameta alikuwepo. Wajumbe wote wakapitisha kura za ndio, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Awamu ya kwanza na awamu ya pili. Tukapeleka kwenye kikao cha baraza la waangalizi. Awamu ya kwanza na awamu ya pili, 100% wote wakasema huyu ni Bwana, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Jamani, haleluya. Tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa kanisa. Katika mkutano mkuu wa kanisa ulifanyika Dodoma. Wachungaji wote nchi nzima walijaa. They want to know the direction of the church, where the church is going. Kanisa linaenda wapi? Naona sura wengine hapa mlikuwepo wakati ule wa awamu ya kwanza na wengine mlikuwepo awamu ya pili. Mkutano umefurika ule, kura zote zikapigwa za ndio za wachungaji, isipokuwa mchungaji huyu mmoja. Jamani, amina. Awamu Hapakuwepo hata kura moja ya hapana, zote zilikuwa ni ndio. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Zote zilikuwa za ndio. Sasa baada ya zile kura, utekelezaji ukaanza. Hebu mtikise mwenzako, mwambie baada ya kupitishwa na baraza kuu la kanisa utekelezaji ukaanza. Mwambie hivyo. Unajua kuna imani mtu anakuwa nayo ya kupokea maono, lakini unahitaji imani kubwa zaidi ya utekelezaji. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Imani kubwa zaidi ya utekelezaji. Na kama mnavyofahamu, awamu ya kwanza ilikuwa makanisa 10,000 na awamu hii ni makanisa 40,000. Jumla inatakiwa tuwe nayo. Awamu ya kwanza ilikuwa watumishi 10,000. Awamu hii ni watumishi 45,000 tunatakiwa kuwa nao. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia hayo ni maelfu na maelfu ya makanisa na maelfu na maelfu ya wachungaji na watumishi wanatakiwa kuzaliwa. Sasa ikabidi kurudi kwa Mungu na maswali magumu sana. Swali la kwanza, sasa Mungu, hawa wachungaji wote maelfu nataka wazaliwe, na neno lako linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hawa watendakazi tutawapata wapi? Chimbuko la kuzaliwa vyuo vya kupanda makanisa. Jamani, amina. Mungu akasema wazi wazi kabisa maneno haya, mwanangu, katika TAG ninao watu wengi sana niliowaita, maelfu kwa maelfu kunitumikia, na hawa ikiwa utakuwa tayari kuwawezesha wote hawa nitakupa, na hao watazaa haya makanisa. Mshangilie Mungu anayeongea, Mungu anayezungumza. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Mungu ameita maelfu kwa maelfu, na hawa wote Mungu atatupa waingie shambani ikiwa tutakuwa tayari kuwawezesha. Ndio nikauliza swali tena la pili. Je, kuwezesha maana yake nini? Jamani, Bwana asifiwe. Kuwezesha maana yake nini? Sasa wale ambao mmesoma upandaji wa makanisa duniani, kuna hii kitu kinaitwa Church Planting Movement. Church Planting Movement yenyewe inachukua washirika na kuwatuma shambani kutoka makanisa mahali kwa moja. Na makanisa mengi yanayozaliwa kwenye Church Planting Movement huwa yanaishia kurudi nyuma na huwa yanaishia kupotea. Sisi hatukuitwa kuwa Church Planting Movement Church. Tuliitwa kupanda makanisa kimkakati. Mungu akatupa the strategy of church planting.
Bwana asifiwe. Na modo yetu ina mambo 7. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kukaa na kuhangaika kujua, ndipo uwezeshaji ukawa dhahiri kwetu kwamba ni mafunzo. Bwana asifiwe sana. Uwezeshaji ni nini jamani? Ni mafunzo. Nikauliza swali, kwa nini mafunzo? Kwa nini mafunzo ya hawa maelfu? Kwa nini mafunzo? Mungu akasema, kwa sababu sitaki tu yazaliwe makanisa bora makanisa, nataka yazaliwe makanisa bora ya watu, jamani, haleluya, yenye kiwango cha sura ya Yesu, yenye kiwango cha sura ya Matendo ya Mitume. Na makanisa haya yana DNA ya Tanzania Assemblies of God, kwa sababu sheria ya uzalishaji inasema hivi: unapozalisha kwa wingi sana, there is a possibility of compromising the quality of your product. To ensure that whatever you produce is of quality, lazima uweke quality control mechanism into the system. Na chuo cha kupanda makanisa kitahakikisha ya kwamba kila anayekwenda kupanda kanisa ni standardized, na kanisa litakuwa standardized. Jamani, haleluya! Ni wa kiwango, na kanisa litakuwa la kiwango imara, bora na sio legelege. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo tukachora ramani na kuanzisha kitu kinaitwa chuo cha kupanda makanisa. Na leo tuna majimbo 98, yote yana vyuo vya kupanda makanisa. 17 tumezaa majimbo 27. Katika majimbo 27, 11 yamepata majengo mwaka huu na 17 yanapata majengo mwaka ujao. Akiwepo hata Mpupua ambaye mmemzaa. Mpupua askofu simama. Yule tayari jimbo lake limepata majengo ya chuo cha kupanda makanisa. Na tumemjengea tayari jengo moja limeisha. Na ninavyoongea hivi wanatumia hilo jengo moja. Mmezaa askofu mwenye bidii sana Mpupua, mpeni makofi sana Askofu Mpupua. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukasema tunajenga majengo matano kila jimbo yenye kapasiti ya wanafunzi 100 kila jimbo, na ukumbi wa kuweza kuchukua watu 400 kwa ajili ya mahafali na shughuli zingine za jimbo. Na Baba Askofu Tawete, nimefurahi sana kuona kwamba ninyi ukumbi wenu mmeuongeza maradufu. Watu hata zaidi ya 500 wanaweza kuingia pale. Piga makofi kwa jimbo la Temeke. Hongera sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wiki mbili zilizopita tumemaliza conference kubwa ya jimbo la Morogoro ya Uamsho, kongamano la Uamsho. Tulikaa kwenye ukumbi zaidi ya watu 400. Wiki hii tumemaliza kongamano la Uamsho jimbo moja la Tabora Magharibi. Wamekaa watu pale zaidi ya 400 kwenye ule ukumbi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo kila jimbo litakuwa na ukumbi, litakuwa na bweni la wanaume wanaweza kuchukua wanafunzi 80, bweni la wanawake wanafunzi 20, halafu litakuwa na ofisi na ya chuo na mahali ambapo nyumba, samahani, nyumba ya chuo. Halafu pia litakuwa na jengo la madarasa mawili, kila darasa linaweza kuchukua wanafunzi 50, majengo matano. Jamani, amina. Jamani, amina. Sasa tulipoanza, wazee fulani wakajikusanya, wakaja ile ofisi, wananipenda sana, wasema wewe askofu, TAG imekuwepo miaka 69, haya mambo unayoongea mbona hayafikiriki? Kule walipiga kura ndio, lakini wamerudi nyumbani kuinogona. Kule nyumbani tunasema kuinogona, kujihoji. Hey. Jamani, haleluya. Hey, anasema haya mambo haya hayajawahi kuwepo we, kwa sababu kujenga haya majengo matano na mapaa yake, alafu tunachimba kisima cha maji inatugharimu karibu milioni 200. Jamani, Bwana asifiwe. Utapata wapi ndalama hizo? Hizo hela utapata wapi? Utatoa wapi wewe mtoka mbali? Wewe unawadanganya watu. Wewe utakuwa askofu wa miaka 4 tena utaaibika wewe. Nikamwambia baba, asanteni kwa kunipenda na kunithamini na kunijali sana. Ila mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima kiimani na kiuongozi. Na uhakika nimesikia kutoka kwa Mungu. Hebu tumwache Mungu awe Mungu. Na muda utasema. Jamani, Bwana asifiwe. Wakasema sawa bwana. Ukanile kabisa, Umekataa kabisa kubadilika, sema ya Mungu, haya Mungu. Nyie niombeni. Ndugu zangu, nasimama hapa leo kama ushuhuda. Majengo haya yako kwenye vyuo 81 hivi sasa. Na kwa taarifa yako wajumbe wa halmashauri kuu, muujiza wa vyuo 17 uliobaki wote tumepata. Mwaka ujao vinasimama. Mpe Mungu makofi na utukufu. Na vinasimama bila stress, kwa sababu haya sio ya kwangu, ni ya kwake mwenyewe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Biblia inasema fedha na dhahabu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Bwana.
Ni mali ya Bwana. Na Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitaamuru kaskazini na kusini na mashariki na magharibi kuleta hazina katika ghala lake. Na ghala ni nani? Ni kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekupa maono, wewe simama kwenye yale maono. Habari za upaji ni zake mwenyewe. Habari za upaji ni zake mwenyewe. Na mimi nashukuru Mungu, askofu wa Mashariki Kusini wa kwanza baba yetu Kameta akapokea maono haya katika jimbo la Mashariki Kusini. Mwaka 2012 kazi kaanza. Jamani, haleluya.
Yes.
Akaja mdogo wake Tawete naye akapokea yale maono. Mwaka 2014 kazi kaendelea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Na hatimaye mkawa Temeke mnaendeleza yale maono. Kule kwenye kombe la dunia walikuwa wanasifia wakina Messi, wakina Mbappe, lakini Mungu anao wakina Messi na kina Mbappe katika ufalme wake, ndio Tawete, ndio maaskofu wetu waliopo hapa. Wapeni makofi maaskofu wetu wote. Wapeni makofi waangalizi wetu wote wa Temeke.
Wapeni makofi wachungaji wetu wote. Wapeni makofi washirika wetu wote kwa kuyapokea haya maono. Jamani, haleluya! Na sasa chuo hiki, amini usiamini, tumepokea taarifa hapa, kimezalisha watumishi mpaka sasa jumla 413. Mbona wengine mmenuna? Wewe kashetani au nini? Hebu kama umekuja hapo kumshangilia Bwana, mshangilie Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nilipokuwa natoka Morogoro, na mimi ni mchungaji pale Morogoro, nikamuuliza askofu wangu wa jimbo, hebu niambie chuo chetu cha kupanda makanisa Morogoro mpaka leo kimezalisha watumishi wangapi? Akaniambia, baba askofu, tumezalisha watumishi 711. Sasa hivyo ni vyuo viwili vya majimbo mangapi? Mawili. Nilipokuwa natoka kule ofisini nilimuuliza Monitoring and Evaluation Director wa TAG ambaye pia ndiye mkuu wa mifumo ya TAG, niambie takwimu zetu zinasemaje hivi sasa? Akaniambia, baba askofu, sasa hivi tumepita kidogo makanisa 20,000 pamoja na matawi.
Hallelujah.
Mwampigie Yesu makofi ya shangwe. We are halfway. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tuna kitabu kizuri sana cha familia katika TAG. Tunafanya ibada ya kila jioni za familia. Jana kulikuwa na somo. Nilikuwa na watoto wangu tunajifunza pamoja kwenye lile somo. Somo lilikuwa linasema jana, kusimama katika ahadi za Mungu au kumthibitisha Mungu katika ahadi zake. Mungu akisema itakuwa.
Amina.
Mungu akisema itatokea.
Amina.
Nasema Mungu akisema itatendeka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Muulize jirani yako, una neno gani la Bwana kwa habari ya maisha yako?
Bwana kwa habari ya maisha yako.
Muulize, una neno gani la Bwana kwa habari ya kanisa lako? Una habari neno gani la Bwana kwa habari ya section yenu au idara yenu au jimbo lenu? Nasema katika jina la Bwana, yeye ni yule jana na leo na hata milele, itakuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Askofu Tawete, kwa kweli nimekuja hapa nimefurahi, maana hatukutaka tu majengo ovyo ovyo. Mimi naamini juu ya vitu bora. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaona haya majengo tunayojenga sasa hivi tumeimprove zaidi ya yale yaliyoanza kwa viwango, hata ukubwa. Jamani, haleluya, tumeimprove zaidi. Maana tunahama kutoka utukufu hadi utukufu. Jamani, haleluya. Tukasema kila mahali tunapojenga vyuo tunataka mambo manne yazingatiwe. Kwanza, majengo yote yawe imara na madhubuti kweli kweli, yadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuja hapa nikawa naangalia majengo yenu. Kwanza nilileta timu. Tawete, wewe ulikuwa hujui, nilikuja timu hapa. Nikaingia majengo yote. Nikawauliza, je, ukilinganisha na kile chuo tulichozindua mahali fulani, hiki kutoka 1 mpaka 10, hiki unakipa daraja gani? Kutoka 1 mpaka 100. Akasema hiki ni 130. Viwango vya ujenzi. Jamani, haleluya! Kiwango cha imani. Temeke, jipeni makofi kwa kujenga majengo yaliyodumu. Yanayodumu.
Kiwango cha pili tulichoweka tukasema chuo kinachojengwa kiwe kinavutia, the principle of attractiveness. Sio tu durability, lakini attractiveness, kiwe kinavutia, kina apili. Watu wakiangalia wanasema naam, tunamuona Mungu wa TAG. Nikauliza wale, vipi kinapendeza? Akasema baba askofu, kupendeza hiki chuo ni daraja la 150. Jamani, pigeni hongera watu wa Temeke, jipeni makofi, mmejenga chuo kinachopendeza. Unajua hata mimi ningekuwa naanza utumishi ningekuja kusoma hapa, maana mazingira yake yanavutia. Ulaya si Ulaya, Afrika si Afrika. Yaani tuliko Ulaya kabisa, tuko Ulaya kabisa. Hey, jamani, amina. Temeke, jipeni makofi kwa kujenga chuo kinachovutia na kupendeza, kinatangaza kanisa, kinamtangaza Mungu wetu. Jamani, haleluya.
Amen, amen, amen.
Jambo la tatu nikauliza, tuliloliweka kigezo cha ujenzi, tukasema popote pale chuo kinachojengwa kifuate ramani na kijengwe kwa misingi na kanuni za ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Nikauliza, je, vipi ile ramani yetu si mnaijua? Wakasema imefuata ramani na viwango vya Jamhuri. Jamani, haleluya.
Amen.
Wakasema baba askofu, kwa viwango pale sasa ni asilimia, yani ramani na viwango vya ujenzi pale 250%. Na kwa taarifa yenu, katika kanda yote ya kusini mashariki hakuna chuo nilichokizindua mpaka sasa, japo vinatumika, lakini watu wa kwanza kumaliza kanda yote hii. Jumla ya majimbo mangapi kanda nzima? Majimbo 14. Temeke mmeongoza. Jamani, mmeongoza. Hamjasikia vizuri, mmeongoza. Pokeeni maua yenu, pokeeni maua yenu, pokeeni maua yenu. Na kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu na mtumishi wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kibariki chuo hiki kwa jina la Bwana. Na nibariki jimbo la Temeke kwa jina la Bwana. Na wabariki wachungaji wa Temeke na familia zao kwa jina la Bwana. Ninabariki washirika wa Temeke kwa jina la Bwana. Ninabariki kazi ya Mungu ya Temeke kwa jina la Bwana. Bwana yainue maisha yenu, muwe juu msiwe chini, muwe kichwa msiwe mkia. Bwana yabariki maisha yenu kwa uongozi wake mtakatifu. Bwana yabariki maisha yenu kwa upaji wake mtakatifu. Bwana yabariki maisha yenu kwa ulinzi wake mtakatifu. Bwana yabariki maisha yenu na wafanye kuwa baraka. Bwana yabariki maisha yenu na kuwapa kibali. Pokeeni kibali cha Bwana. Naomba tuketi katika uwepo wake. Sasa natoa wito. Wito wangu wa kwanza, kwa baraka hizo mlizopokea Temeke, ongeza kasi ya kupanda makanisa mpaka kieleweke ndani ya Temeke na hata mwisho wa nchi.
Jamani, haleluya! Lakini pia natoa wito kwa idara zote za taifa za TAG, mnapotafuta kufanya vikao vya bodi ya taifa, iwe DMS, wewe umesema sana leo, ulete bodi yako hapa. Vikao vya bodi, chagueni chuo hiki cha Temeke Vikindu, kinafaa kwa vikao vya kitaifa vya bodi mbalimbali.
Amen.
Jamani, haleluya! Lakini napenda kutoa wito kwamba wanafunzi na wote mnaotumika hapa katika chuo hiki, hebu mkitunze chuo hiki kwa wivu mkubwa. Mtunze rasilimali zote na vyote vilivyopo hapa kwa wivu mkubwa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Napenda kutoa wito jimbo la Temeke. Askofu ametuambia maono ya upanuzi mkubwa unaokuja na mambo makubwa yanayokuja katika jimbo hili, kama vile ambavyo taifa la Israeli lilishikamana na Musa. Musa wenu ndio Tawete sasa. Jamani, haleluya! Mshikamane naye ili hayo yote yaweze kutokea. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na mimi kama askofu wenu ninaahidi muda sio mrefu nitaleta hapa kongamano kubwa la uamsho la jimbo la Temeke na tutafanyia hapa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mbaki wapi?
Yerusalemu.
Hata mtakapovishwa nini? Na sisi Temeke, wazee wa kanisa wote na wachungaji na wake zetu, tutabaki hapa.
Amen.
Nasema tutabaki hapa. Na tukitoka hapa tunatoka kama nyati aliyojeruhiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa napohitimisha, nimekuja na taka kutambua kazi nzuri. Muombe askofu wa jimbo aje na kamati yake. Askofu wa jimbo aje na kamati yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa kutambua kazi hii ya kipekee ya jimbo hili la Temeke, Baraza Kuu la Kanisa la Nchi limeandaa plaki maalum utambulishi.